Tunaenda kuangalia mti aina ya mbilimbi. Huu ni mbilimbi. Kuna faida mti huu kuanzia mizizi yake. Mti huu una faida kuanzia magome yake. Mti huu una faida mpaka haya majani yake. Lakini tunahitaji tuuchambue siku hadi siku, tunahitaji tuchambue mti huu taratibu taratibu. Lakini leo tunataka tuangalie namna gani tunda lake. Yaani maana yake tunaposema tunda tunaangalia mbilimbi yenyewe. Tunda la mti wa mbilimbi ambao ni mbilimbi yenyewe tunaitazama. Hii mbilimbi hii, endapo kama kuna watu wanatengeneza siki ya mbilimbi, ile siki wanaitengeneza ni nzuri sana kwa sababu inaleta appetite ya kula, lakini vile vile inasaidia kuweka mmeng'enyo kwa ajili ya kuweza kusaga chakula, kusaidia kusaga chakula. Lakini vile vile hii sasa leo, kwa nini nakwambia hivyo, inawasaidia sana watu wenye mauvimbe ya tumbo. Una uvimbe tumboni, ukitumia hii katika mfumo wa kusaga juisi, ukaiblend juisi yako vizuri, ukaikamua, baada ya hapo tayari ukaichuja vizuri, ukaamua ukawa unakunywa ujazo wa kikombe kidogo cha kahawa, juisi ya hii ya mbilimbi ukawa unakunywa, inakusaidia kuondoa uvimbe wa tumbo. Lakini vile vile kwa wale ambao madada ambao wanapitiliza hedhi zao wanakwenda mfululizo, hii inakusaidia dada yangu kwa kutumia katika mfumo ambao na wewe utakunywa ujazo wa kikombe kidogo cha kahawa asubuhi na jioni ndani ya siku 3, na wewe matatizo hayo yatakuwa yanakwisha kabisa. Kwa hiyo hii mbilimbi una faida, kama uko nyumbani kwako unahitajika uutumie kwa faida. Na ndio maana leo tumeamua kuzungumzia kiuchache juu ya tunda ya mbilimbi, lakini sasa tunahitaji siku hadi siku tutazungumzia mbilimbi wote kwa hatua kwa hatua, ili upate faida mpaka mizizi yake ina kazi gani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.